Mkuu wa Wilaya ya Kusini Osman Ali Maulid amefanya kikao maalumu kati yake na wananchi wa kijiji cha Bwejuu pamoja na injinia kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi chenye lengo la kusikiliza maoni ya wananchi kabla ya kuanza kwa ujenzi wa barabara ya ndani. Katika kikao hicho, wananchi wakapaza sauti zao huku wakiwataka wakandarasi wa barabara hizo kufuata maoni ya wananchi.
Watu wa Bwejuu sisi sote hatujafanyika jambo lolote mpaka sasa kuhusu hii barabara, isipokuwa sote hasara. Mnamfahamu? Watu wa Bwejuu tangu ianze hii barabara hii imekuwa sisi sote hasara, na tuna wasiwasi kwamba imeanza na shari tena, sijui uko mbele itavyoendelea.
Tupe rai tunufaike na shari iondoke.
Sawa, rai naweza nikasema 80 kidogo, hawa kandarasi pia wagaidi, kwa sababu wapo hivyo jinsi tunaifahamu jinsi vile ilivyokaa, mshanifahamu kwamba maji yanatoka kilimani yanakuja bondeni, lakini hasa hawa ujuzi wao wa kupandisha tu, si wa kuweka level. Wao lazima wapandishe ujuzi wao ndo waendelee na kazi zao. Hawa walikuwa wafuate yale maumbo ya hii ardhi, mshanifahamu, sio kwamba tena wao wanapandisha kwamba barabara ikatengenezwa kwamba lazima ipandishwe tu, ilikuwa ichimbwe halafu iweke slope moja kwa moja kama vile awali ilivyokuwa hapa Bwejuu. Mwanzo ilikuwa hata nyumba moja ilikuwa haingii maji hapa Bwejuu, mshanifahamu. Lakini sasa wao wamefanya tuta, hasa maji yanatoka huko huku, ushalifanyia tuta, wewe kweli maji yatakwenda tena huko yanakokwenda? Hebu tuambizane haswa, kweli si mafundi, lakini kwa tunaona kwamba ndio yanatoka maji huko, wewe hapa uje weke tuta. Sasa hivyo toka tunaathirika. Kwa hivyo tunaomba makandarasi, sio ujuzi wao wa kupandisha matuta tu, wachimbe hasa ili watafute level. Tena hapa hapana haja kuweka mabomba hapo, hapana, itakuwa kama vile awali. Mmenifahamu sawa? Kwa hivyo bwana, sisi ndio maeneo yangu kwa ili napenda fasila zangu leo tukuzie hapo tu.
Mikutano ya barabara, maoni nishatoa mengi sana. Nashangaa kidogo, maana mkandarasi alikuja leo, naona usoni mwangu kama mgeni mgeni hivi, sio wale niliokuwa nikazungumza nao mwanzo. Lililokuwepo hapa mheshimiwa, ukumbi huu tuliitwa kuzungumzia barabara kabla haijafanywa, tukatoa maelekezo uzuri kama alivyokwisha kusema mwenzangu, lakini wakandarasi hakutusikiliza. Hawa sasa watatusikiliza? Hakutusikiliza tangu asubuhi. Tumesema sisi hapa tuko bondeni, huko juu kuna kilima, maji yanatoka huko juu kwa kasi yanakuja huko yanakwenda zake pwani. Kwa hiyo njia zetu hii na ina, tukawaonesha. Walilolifanya ni kuweka tuta. Sasa nyumba zetu zote zinaingia maji mpaka vioni, mote mnajaa na hakuna kuondosha. Hivyo mnamuona hayo mashimo tuliofanya, tutoboa sie, si wao, tutoboa sie kwa mita hivyo kwa ukaidi na nusu tena maana tunasema kama tutafungwa haya, lakini maji yasiingie nyumbani. Kwa hiyo tumetoboa, lakini baada ya kusha kutoboa ndio linaonekana sasa lile tuta ukubwa wake, maana likapita basi la mheshimiwa diwani likaja hapo nyuma lina burula ndio linapanda kilima upande wa pili. Kwa nini? Kwa ule mwinuko alioinua mkubwa sana. Na sisi tumesema tangu asubuhi, barabara huko njia za ng'ambo katikati hapo zipo zilizokwenda zikalazwa tu sehemu za maji, kwa maji yakitoka kwa juu yanapita tu, haya kitu kutia mabomba. Mheshimiwa, sisi tunapinga kwa sababu hii, wakiweka mabomba ya kupitisha maji upande wa pili, kesho yanakuja kuziba. Na ataziba kwa nini? Sisi tumeambiwa na halmashauri, taka tusitupe pwani, tukatupe kwa chini ya milima. Maji ya mvua kaja yanachukua zile taka yanarudisha huku huku. Yao hizo taka tunazilipia mara mbili, kila siku tunazilipa taka hizo hizo tu, maana na wakaja pia kuzilipa hizo taka. Kwa hiyo si hapa tukuona kwa maudhi juu ya maudhi juu ya maudhi. Barabara tunaitaka, sikilizeni mzuri, barabara tunaitaka, lakini tunaitaka ile ya chini slope. Huko Kongolo remote mmefanya barabara haikuinuliwa popote. Kweli huku kuna dongo, lakini chini sio shashimba shatia mawe chini. Sasa zifanye zinazoendana na mji wetu ulivyo, maji yakaja yapite zile sehemu zinazopita maji. Hiyo kwenda na vilima hapa kwenda kwenye ndio kawaida yetu sie kwa Mviamboni. Huko kwingine mtakazo wazi, lakini limeinuliwa slope hili linatakiwa liwe level moja mpaka huko, haiwezekani kwa hapa, na ndio maana tukawa tunaumia. Si nimefahamika?
Tumefahamu.
Kandarasi namrudia tena, watatusikiliza safari hii, maana kunywa hakutusikiliza.
Kwa hivyo ni shumumu ya pili tutile matuta na mukrosi Muhimu kabisa, kwa sababu wanakela wanakwenda mbio mbea sana kabla barabara haijajengwa. Kwa hivyo tunaomba kandarasi swala hii walitulie mbele, walitekeleze kabisa wanapojenga barabara. Hayo ndio maoni yangu, sina mengi isipokuwa ni
Hapa mkuu wa wilaya ya Kusini Osman Ali Maulid akaelezea mipango ya serikali.
Ifanywe jioni, asubuhi imalize. Lakini mnachoomba nyinyi kwa mujibu wa jiografia yenu hii, mnapendekeza barabara hii ichimbwe, halafu itainuka kidogo, hainuki sana, maana mwinuko lazima utakuwepo kidogo, japo kidogo, lakini mwinuko wake hautaathiri kitu, na pale itapohitajika kama kuweka maongeo kwa msingi kidogo, kama mlivyo mliokata matuta ya si mmekata maji yapita, maana kuna wengine hata mkia barabara nyingine kuna kama kidimbwi hichi ambacho si daraja hiyo wala si bomba, kile mtaruhusu kwa mujibu mpaka panaongesha kwa nilivyoona mimi mawazo yenu yako hivyo, ndivyo eh? Kuna mtu ana mawazo tofauti? Hakuna.
Tunaulizwa kwa tena msije mkasema pembeni, ndio tunaulizwa hapa leo. Ndio pano ndio moja kwa moja leo, yalizeni.
Kusema ukweli, sisi tumepata faraja kubwa sana kikao cha leo, na si aghlabu sana wananchi wa Bwejuu kujitokeza kama hivi, isipokuwa kuna jambo, na jambo lao ni hili la barabara. Ikinyesha mvua, ukweli siofichika, eneo hili la Mzee Jaku, eneo hapo la Mzee Hassan Kiliko kama alivyolisema, tukaja eneo letu la huku, shida inakuwa kero, maana ile shida inageuka kuwa kero, kwa sababu wanatamani wakalale kwa sheha au waje kalale kwa diwani, kitendo ambacho hatuna uwezo wa kumiliki. Lakini leo barabara hii kiukweli watu wa Bwejuu ilikuwa wameshaikataa. Hapo amejikaza tu, lazima tuwe wa kweli baadhi ya wakati, na wameikataa kwa sababu haitengenezwi. Kweli maji yanatoka maeneo ya juu yanakuja chini. Kwa muda uliokuwepo barabara hii ingelitengenezwa, basi leo tusingekaa kikao. Lakini mheshimiwa, tunakushukuru uliona hilo kwamba uje kukutana na wananchi wa Bwejuu na uwaseme kero yao. Kero hii kweli ni kubwa sana, maana hadi leo pamoja na hichi kifusi kilokuwepo, hii kero haijaondoka. Uhakika kweli si kweli? Kwa hivyo wananchi waliopata nafasi ni wachache na wanajisikia aibu kuyasema, lakini kuna makero mengi ambayo wanayo kupitia hii barabara. Mimi nimefarajika kama diwani kuona kwamba ulipopita kikao cha kwanza, ushaita vikao viwili vitatu, kila tukija mimi na masheha tunaondoka wanyonge, kwa sababu hatupati ile ithibati lini itaanza barabara hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukuombe sana, kama ulivyoazimia nia yako, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kupitia barabara hii tupigie kelele sana, iondoke kadhia hii, pamoja na zile barabara ambazo tulizoziomba. Nadhani kwa mjumbe kazitaja barabara na kujibu, tumeshaziombea na kweli Bwejuu tuna barabara zilizokwendea ndani hazipungui barabara 9 tumeshaziomba, na kwa kuzitaja kwa haraka haraka tuanze sheli kule kwa Lila, tayari tunaungana na tawi la Ukongoroni tumeshaiombea. Lakini pia tuna barabara Tangini tumeshaiombea kwenda Ukongoroni. Halikadhalika pana barabara iliyopita paipu yetu ya maji kuelekea Kisimani ambazo zitakwenda ungana mbele huko, nazo tumeshaziomba. Tumeiomba pamoja na barabara ya hapa kwa Abedi, pana barabara hapa Mkungu Miadi kuelekea maeneo mapya, nayo tumeshaiombea. Lakini pia tumeiombea barabara ya Bwejuu Kusini kutoka hapo tunapofikia Bwejuu Dezo, tuna njia za ndani kupitia mahotelini kutokezea kule maskani yetu, nazo mheshimiwa tumeshaziombea. Mungu atujalie heri na salama, hilo jambo letu lifanikishe. Kwa hapa Bwejuu tuna barabara hazipungui 9, lakini kwa ukamilifu kwa wadi yangu hii ya Paje, barabara nilizoziomba ni barabara 32 kutoka Michamvi, Paje na hii Bwejuu yenyewe. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana wananchi wa Bwejuu kwa kujitokeza kwa wingi kwenye kikao hichi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mhandisi Abdullah Salim Kasim kutoka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi akawa na haya ya kusema.
Barabara washatukabidhi kuanzia sasa. Kwa hivyo naamini baada ya kikao hichi, pengine Jumatatu tutakutana nao, tutakaa nao chini na inshallah salamu zetu zitafika kupitia sheha. Kwa hivyo mtuvumilie, Nyumba, kuna shehe wangu mmoja alisema hapa nyumba zisivunjwe na tuwekewe matuta. Swala la matuta halina mjadala, tutashirikiana nao, lakini ikiwa na matuta sana barabara inakera saa nyingine. Kwa hivyo tutachagua sehemu hizi hapa kwa kushirikiana nanyi kupitia sheha kwamba hapa tuwekewe tuta, hapa tutawekewa, hilo halina tatizo lolote, na tunaweka maeneo mengine yote kwa kushirikiana na masheha. Tukiona hapa athari kubwa inatokea, basi lakini na mkuu wa wilaya mwenyewe yupo, madereva wetu wa bodaboda ni mwendo kasi sana. Kwa hivyo hilo nalo tuliangalie, mkuu wa wilaya lako hilo. Kwa hivyo hili kubwa, kuna kipindi mie mwenyewe niseme, mie mwenyewe nilikuwa nawaambia unapoweka, sijui nitumie lugha za kawaida, ule mlingoti wa kuonyesha pana tuta mbele, tunaweka wastani wa mita, kwa sababu kwa mujibu wa design zenyewe au usanifu ni kati ya mita 25 mpaka 100 unaweza kuweka ule mlingoti kuonyesha kwamba kuna tuta mbele. Hawa mabwana wanaweka hizo mita 25 hapa mlingoti mita 25. Ukitoka na spidi huku ya gari, ukiiona tu ile, ukifunga breki ile ita stopping distance, ushalivika tuta, ushalipandia juu. Nikawaambia mbona mnaweka karibu sana? Wakaniuliza kwani wewe unahitajika uendeshe gari kwa spidi gani? Nikirudi kwangu mie chini ya 60, kwamba nikijitazama natembea 80 kumbe. Ndio maana hata nikipiga breki tayari nishalivaa tuta. Kwa hivyo sheria za kufuata spidi hatuzifuati, na tukiangalia mabodaboda ndio zaidi mwendo kasi mpaka, na hizi ndio ajali ambazo nyingi sasa hizi zinatuadhibu ni mabodaboda mwendo kasi. Ukitoka mtoto akitoka hapo hawahi hata kupiga breki, tayari kashamchukua. Kwa hivyo tuna tatizo la mwendo kasi, na hao wote ni vijana wetu, sio watu wa mbali, ni vijana wetu wenyewe. Kwa hivyo na hili nao tuwaambieni, matuta tutaweka, lakini matuta hayapunguzi ajali ikiwa sisi wenyewe madereva hatufuati sheria. Mosi wala Jumapili, siku zote ni kazi, saa zote. Kwa hivyo kwa nini kutatua hizi changamoto? Kwa hivyo naamini kati yenu pia, wakati wa ujenzi wa barabara hii au ukamilishaji wa barabara hii, zipo changamoto zishaanza kujitokeza au zitajitokeza. Ndio maana tunafanya kazi karibu sana na mkuu wa wilaya, ionekana ni wepesi kumfika yeye, lakini na yeye takriban ana namba za kuanzia bosi wetu, waziri wetu mpaka si wa chini huku, kwamba linapotokea tatizo anajua wapi haraka pa kulielekeza, na sasa hivi hatukai chini, tunalikimbilia tatizo hilo kuliondoa. Kwa hivyo wakati wa ukamilishaji wa barabara hii, kwa sababu sote tunahitaji maendeleo, tukubali kuna baadhi ya wengine wataathirika kwenye ujenzi wa barabara hii ili tuweze kufikia lile lengo. Nachowaomba sasa, tushirikiane ili mkandarasi aweze kufikia pahali atukabidhi barabara kwa wakati, na si ikadhia ituondokee ya hili swala la barabara. Kwa wale ambao wataathirika na hili wakubali katika hali hiyo ya kwamba wafanyiwe tathmini na waondoke eneo hilo kwa usalama wao na kusaidia wengine. Vinginevyo kukataa kwake ina maana athari haitotokea kwake, itaenea kwenye eneo kubwa. Lakini
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment. Mimi ni Abbas bin Juma.